Na Irene tunakushukuru kwa namna ambavyo wale watu wanasema lakini COPRA imetualika ila hatuijui COPRA. Kwa nadhani sasa wamejua COPRA. Tunashukuru viongozi wa mikoa wote ambao wameruhusu waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na maafisa wote including maasi kuja kushiriki kikao hiki. Kwa hiyo wote tunawashukuru. Tuna ratiba kidogo ngumu wakati huu wa jambo hili, kwa hata tu kwa kuridhia madisi waje, jambo la kushukuru sana. Maana kama huyu wa Sumbawanga anapokea mwingi. Bali tuna watu hapa tukimaliza tu hapa inabidi waondoke. Huyu Linda mgombea mwenza yuko Iringa. Lakini kabidi RC ade kwamba no, wamwakilishi wengine yeye hawezi. Kila mtu hapa ana ratiba yake hapa. Kwa hiyo kile kitendo cha viongozi kuruhusu maasi, maafisa kilimo, wakurugenzi kuja. Lakini tuwashukuru wakulima kwa sababu hawa ni sekta binafsi, akikukataa kwamba siendi uweze ukamlazimisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na katibu tawala tunakushukuru maana umeacha mafaili ofisini kuja kaa na sisi. Mambo mawili ninaweza kuongea masaa 24 katika maisha yangu yote. Vitu viwili tunaweza kuongea masaa 24. Moja ni elimu. Ninaweza kaongea asubuhi mpaka kesho asubuhi. Mbili ni swala inahusu uchumi wa watu. Na ndio maana nilikuwa namwambia hapa Irene, ukilima heka moja ya viazi, kwa sababu mimi na Makoli hapa sisi tunatokea Musoma, mimi Makoli na huyu kakaangu Nyakia. Viazi mviringo nadhani Makoli kwa sababu ya talime kidogo. Heka moja ya viazi mviringo mbegu yake Sangita ni shilingi milioni 1. Mbegu ya heka moja. Mifuko ya mbolea kwenye heka moja ni mifuko 9. Sasa ukichukua mifuko 9 ya ruzuku ukajumlisha na mbolea, ukajumlisha na bei ya mbegu na gharama za kulima na kutunza mpaka ukavuna, halafu kiazi kaporomoka kwenye soko kutoka shilingi 65,000 ukakiuza shilingi 30,000, na kwenye eka umepata gunia 100. Maana yake umepata bilioni 3. Kwani ushuru wa kiazi gunia ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Gunia moja shilingi ngapi? Ehe. Na shida moja ambayo naipata kwenye maisha yangu ni kutodairuti jambo ambalo naliamini kwenye uhalisia. Na kama nilivyowaambia, mimi nimekutana na watu ambao walikaa kwenye kiti kama cha kwangu, wakiwa na makeke mengi sana, mengi sana, hasikii cha mtu. Wakati mimi nimemaliza chuo kikuu nilifanya kazi PPF, niliwahi kwenda kwenye ofisi ya mtu mmoja, sitaji cheo chake. Tumeenda na mtu ambaye ni wa msingi sana kuhusu ofisi yake, akatuambia mna dakika 5 tu, lakini tumemwomba appointment siku 30. Mna dakika 5 na tumefika zile 5 nazo akaona ni nyingi, maana huku anaongea na simu, akatuacha. One year later akawa hayuko kwenye ofisi. Tukaona anaomba consultants kwenye ofisi hiyo. Hao ni wengi. Na ndio nikasema yule kali pale rafiki yangu toka akiwa Magu, yuko huyu hapa. Alikuwa DC Magu. Tukawa tunagombania kuhusu ushuru wa pamba, baadaye ushuru wa dengu. Nikaambia Wizara ya Kilimo, mimi ndo niliwaambia watu wa Bariadi tulime dengu kama zao mbadala la pamba. Kwa kama tuende kwenye ushuru tuambie wasilime, tuone mtatoa wapi hizo hela. Kwa mimi napenda tujadili ule uhalisia. Sasa yule mtu ameingiza milioni 1 mbegu, kwanza 1.2 milioni mbegu, mifuko 9, amelima, amefanya palizi, ameweka, amepulizia dawa, amevuna, alafu mvua zimenyesha, hawezi kuuza. Gunia la viazi Makete mwaka huu tumenunua shilingi ngapi? 25,000. Sasa mimi kwenye viazi, maana ni kwamba kwenye heka moja nimeinvest almost milioni 3. Nimepata milioni 2,500,000 kwenye gunia 100 kama umezipata. Maana kuna ambao wamepata gunia 50.
Maana gunia 50 amepata shilingi milioni 1. Ila ameinvest 1.0 2 million. Ila pale getini ushuru halmashauri kwamba tuisha azimia kwenye baraza la madiwani. Kwa ushuru haushuki. Hizi akili za matope yani zinaanzaje? Sasa haya nasubiria tuje kwenye baraza mwezi wa 11. Haya mambo tusipoyazungumza, Mheshimiwa madisi mko hapa, tutakuwa tunafanya vitu vingi sana kwenye, kumbe wananchi wana grievances, wanachuki. Mbona wananchi hawaelewi? Kumbe tuna hizi minus nyingi. Sasa hilo la kwanza. La pili, hili ni haya maazimio ambayo tumezungumza hapa. Lazima tuyafanyie kazi kwa sababu tuna bahati mbili. Kwanza, tunaanza utekelezaji wa ilani ya chama kwenye miaka 5 ya rais. Kwa hiyo tunaanza fresh. Tuna mabaraza mapya ya madiwani, si obvious, na viongozi wapya watakuja, young, watakuja madisi wapya, madedi, marasi, mawaziri, makatibu wakuu, manaibu wakuu wa taasisi. Kwa hiyo tuweke kitu kizuri kwa sababu ni rahisi kuimplement. Ili diwani anayekuja asiletee ubishi wake wa mtaani kwa sababu ndo ameingia kwenye kikao mara ya kwanza, akute mambo ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu, kuna mtu hapa alizungumza na niliwahi kuambia wewe mwenyewe pia. Tumekuwa na ziara nyingi za kupeleka watu nje, kama ambavyo taa hapa umetaja Food Logistics Nairobi, ile ya Ujerumani, ya wapi. Wakati tunaanza kwenye kulima, kwenye kukaa, watu walikuwa wanafikiria kiwanda kikubwa cha bilioni 5. Lakini baadaye zikaanza kuja zile mashine ndogo za milioni 5, milioni 8, watu wanacrash mafuta. Kwa hiyo nadhani ipo hoja na haja ya msingi tuanze kuandaa na sisi kwa kushirikiana mabenki, magrupu ya wakulima, ya watu wenye interest ya kufanya kuongeza thamani kwenye mazao ya parachichi, watu waende wakaone zile teknolojia. Ukiacha hizo ambazo wako nazo Afrika ama viwanda makubwa, je, tunaweza tuka process kwenye level ndogo? Tunadhani yule mtu atukui alianza akiwa mdogo mdogo, ana process, pengine anamuuzia huyo ambaye ni processor mkubwa anamuuzia processor mkubwa, anachukua ile mafuta. Na ndo maana nikawa namuuliza hapa Taha, kwa mfano sisi hapa tunabishania ushuru wa getini, si parachichi inapita. Uishawahi kujiuliza siku ikitokea watu wakaanza kucrash mafuta kule kule vijijini, pale getini utatoza nini? Yani mtu kwa sababu mwaka sheria ya kutoza mafuta hujaitunga, si mpaka utunge kwenye baraza. Kwa sababu lazima hivi siku ikitokea watu wakawa na crash kule mafuta, Marehemu Magufuli anawaambia watu gunia 10 pita getini. Sasa mimi dumu la lita 10 nasomba dumu moja moja. Dumu moja moja nasomba, mtatoza nini? Kwa hiyo vitu tuvifikirie kwenye upana jamani. Lakini kwenye halmashauri. Sasa halmashauri wako watu 18. Kesho tunaikao pale na watu wa TANESCO. Na hizo watu wa TANESCO, wewe ni engineer wa TANESCO, unajisikiaje unapoenda kumtembelea mtu wa darasa la pili ambaye anazalisha umeme anakuuzia wewe TANESCO kule Makete? Yeye la pili. Uona madigiri yako, umefanya research, unaenda pale unakagua umeme, alafu unaambia kwanza hata hajui megawatt. Yaani ndio unaambia hapa ni megawatt 2. Alafu unaambia unit moja shilingi 500. Anakuuzia wewe TANESCO engineer. Na ukistaafu manager wa TANESCO unaenda Makete darasa la pili anakuajiri kusimamia mradi wake. Kondo haya haya mnakaa halmashauri CMT watu 18. Mmepiga na tai, magauni na mawigi ya milioni 1. Unajadiliana pale ushuru wa haja kubwa, haja ndogo, na mnatoka mnaenda lunch kama hii. Yani ajenda ya mwisho ushuru wa watu kukojoa shilingi 50 au 100. Mkirudi ajenda na mnabishana, aki jamani, kukojoa 100 kweli iwe 150. Ndio. Si lazima mkubaliane mpate bei yoyote unayotozwa kwenye choo. Bei yoyote ukiona kwenye ushuru kwenye choo mnatoza bei yoyote, maana kuna watu walibishana. Alafu halmashauri inaajiri afisa anakaa pale, ukiwa kuiza unaenda haja kubwa haja ndogo. Ndogo. Ndogo, kwa hiyo 100.
Haya mambo ya ovyo lazima watu myazungumze. Yanachekesha, lakini tafsiri yake ni kwamba the moment you think big, uta think big. Ndio. Kwa sababu wewe pale halmashauri, kwa nini mbona maparachichi ya watu yameoza? Unatoa wapi ujasiri wa kuzuia gari la parachichi kwenye geti? Toka saa 2 mwenzako anakuilia, bwana nisamee, mimi nawahi na soko langu, nawahi bandarini, meli inaondoka kesho asubuhi. Hakuna. Mnabisha shilingi 1000. Ili siti ni ya Makete. Umeruka geti la Wanging'ombe. Anafika Dar es Salaam, parachichi zimeoza, meli imeondoka, amepata hasara. Ndio maana wakati mwingine unakaa kwenye haya maviti ya serikali, unatoka unakuwa kama unaondoka na laana za watu. You will never achieve. You will never achieve. Ulishakuwa na machozi ya watu wengi kwa sababu wewe umeshiriki watu wengi kufilisika kwa sababu ya ujinga wako kwenye kiti. Huwezi. Wewe tafuta wastaafu wengi. VA Mikogo atakoga pale lift ya kupatia, subiri atoke kwenye hiyo nafasi. Watafute. Na wengine kwa ni West na matoto yameshindikanika. No. Napozungumza mambo yanakwaza. Yanakwaza. Mimi niwaambia mimi natokea Musoma, nimemuuliza mkurugenzi. Mimi nakaa ziwani kama ambavyo ofisi yako iko ziwani. Kwa nini unafikiria kutoza ushuru wa samaki baadaye wewe kwenda kufuga? Sasa si ziwa tuko wote hapa tuishi ziwani. Why can't you do? Wewe halmashauri huko hapa. Why ufurahie kutoza ushuru wa viazi vya mtu? Why can't you think of process? Sinunua rifa. Nunua malifa huko ya unatoza kwenye rifa yanapeleka huko viazi vyao, una haki, yani una feel guilty. Sasa wewe upo tu. Ndio nikamwambia naibu katibu mkuu, sio wakati wote tuzungumze kuongeza thamani za mazao. Ni kwa kiasi gani tumeongeza thamani za akili zetu? Hatujaongeza thamani. Wewe akili zako magunzi. Na unataka bado unang'ang'ana mahindi awe unga. Anza wewe akili yako mwenyewe ni unga. Akili yako mpunga. Unang'ang'ana ongeza thamani ya mpunga kuwa mchele, wewe mwenyewe mpunga. Sasa wewe mwenyewe parachichi. Akili avocado. Unataka avocado wewe mafuta, wewe mwenyewe hujaenda kwenye stage ya mafuta. Kwa ni lazima, na ndio maana nasema I think tunachopaswa kufanya sisi pia watu wa serikali ni lazima tuongeze the quality of our brain, the quality of our thinking. Tuongeze thamani ya akili zetu kama tunavyoongeza thamani ya mazao tunayozungumza hapa. Otherwise utakuwa na mahindi ghafi, parachichi ghafi, tunajadiliana jamani, mazao ghafi ni hasara sana, na akili yako ghafi ni hasara zaidi. Kwa vyote ni hasara. Mazao ghafi ni hasara na akili ghafi ni hasara kubwa sana kwenye taifa, na we mwenyewe pia ni hasara, kwa sababu wote ni ghafi. Bora ghafi ya mahindi you can opt kula makande, lakini akili yako ikiwa kijinga, ikiwa ni ghafi, ndio haya sasa unaanza kwa sababu mtu ambaye akili zake ni za kitaira ni ghafi, anasababisha mtu anapata hasara, anachukia serikali, mtu anapata hasara. Kuna mtu alikuja hapa kikao kimoja, sio kama yuko huko, alipata kule India walimpa container 20 za parachichi, wakaambia ukituletea sisi una assurance ya market. Parachichi zinaharibikia kwenye mikoa yetu hapa, wanabishania harufu 1000 tu. Akaambia niko tayari kulipa. Subiri, hili city bana imefojiwa, siniache niende tukashughulikie kesi. So the next kikao Irene utaleta hapa watu wa mizani, vipimo wepo hapa, ajue TRA waje hapa, ili mtu aliyoko kule barabarani anapoona mbao ajue hizi ni mbao, hizi ni nyanya, hizi ni parachichi, ajue. Na wengine ndio wakistaafu huko wanarudi kuja kuomba kazi huku huku kwa wakulima. Jitu limesha staafu ya kuja natafuta shamba la parachichi. Stupid. Kwa nini kulifahamu hilo shamba wakati kwenye ofisi? Ndio. Hapa nadhani DC wa hapa hayupo. Nilimwambia kisa kalime viazi. Akalima. Alipokuja kuvuna, alipokuja kutoza ule ushuru, akawa na akili mbili kuhusu kujadili kuhusu ushuru wa viazi. Ikamuuma. Hayumo nadhani na dasi wake. Maana umevuna gunia 100, 1000 moja shilingi ngapi? Mtu amekaa tu, yani kakaa tu kaamka asubuhi anakunywa chai pale kwenye kikao asema ushuru 1000.
Kwa nini sio 200? Kwa hayo mambo yanachekesha leo kwa sababu mimi na ninyi tuko kwenye nafasi. Subiri tuwe kama wazazi wetu, tupo, una income ambayo haigenerate, una pensheni yako, umeipa kipensheni chako pale, ndio umeenda kwenye kulima. Na wako huku wengi wanapata stroke. Tena watu ambao hawafahamu kilimo ni hao ambao wako kwenye viti vya serikali, kastaafu anaona kilimo sasa ndo kazi ya mwisho. Anakuja anatamani maparachichi yalimo yavune ndani ya mwaka huu. Anayamwagilizia, moto unakuja. Anakuja kesi moto, tutunge sheria ya moto. Anambia ulikuwa kwenye kiti. Ngoja moto ukuunguze upate akili. Anajua maana ya hasara kwenye kilimo. Anaenda hapa anahangaika hapa, katoka na maparachichi kafika sijui geti gani huko, anamwambia subiri. Anapiga simu mkoa, mkoa, mimi nilikuwa anambia subiri, si nawe ulikuwa kwenye kiti hiki hiki mzee, tulia. Subiri. Anafika da nusu ya parachichi zimeoza. Wanamwambia zimwage, anakutana kibali cha halmashauri. Huna leseni ya kumwaga hapa. Kwa hiyo wengi wameshapata ya maumivu. Unamwambia ukikupa nafasi ya kurudi kwenye kiti chako cha zamani, utafanya ujinga ulikuwa unaufanya? Anakuambia acha tu bwana, acha. Yaani bwana, kuna mtu ananiambia anagombea udiwani, kuna mambo mengi sana ya kijinga nimeona inabidi tukayajadili halmashauri. Anambia uliyashiriki mambo ya kijinga. Sasa acha na wajengi wa saizi wayafaidi. Kwa nasema haya mambo Irene tutafanya. Hapa tutafanya kikao kingine, tuwaite watu wa mizani, watu wa TRA, tutaita watu wa ardhi. Kwa Njombe nimesikia issue ya ardhi, nimewambia hapa rasi kesho maafisa ardhi wote watakuja. Tunataka tufanye program ya upimaji wa mashamba siku 30 za mwezi Novemba. Tumeshamaliza uchaguzi wa 29, tuwatangaza waweza kupima. Watu wote wanataka kupima mashamba yao na hati zitoke. Kwa sababu vifaa vipo. Ndio haya mambo naomba kwamba watu wanafanya kazi business as wewe ni afisa ardhi. Sasa si upime mashamba? Upimi. Na wengine wamepewa na hela hazifanyi kazi mpaka zinarudi. Kwa nini kufanya kama crash program? Siku 30 watu wanataka kupima mashamba yao, wapimiwe mashamba yao, kila mmoja awe na hati. Hii kikao kinachofuata tuite benki zote. TIB, Benki ya Kilimo, NMB, CRDB, benki zote Tanzania waje. Tuwe na forum ambao sasa nadhani haya ambayo watu wameyazungumza hapa tukayafanyie kazi. Tuyafanyie kazi kabisa kabisa. Lakini kwenye food and logistics nani mtu wa nani Taha Jacqueline, tuone namna ambayo utawapa watu nafasi waende wakashiriki, tufanye maandalizi yale mapema. Wale ambao wanataka kwenda kushiriki ya Nairobi ya jirani au ile ya Ujerumani, tuziangalie tu kama mbili tatu, lakini na hata kwenye Canton Fair ya China watu wakaone teknolojia. Waone teknolojia. Lakini na biashara hizi sasa tuambie watu pia kwenye eneo hili ni opportunities zipi zina meji. Mkiangalia haya mazungumzo yote hapa ni fursa. Fursa. Mkurugenzi wa Njombe DC yuko wapi? Hao watu wa Njombe DC wapo wapi? Nani afisa kilimo? Yuko wapi? Mimi sikuoni. Kwa mfano nani afisa kilimo? Eneo lile la kwetu pale tulipotoa nguzo pale Mtwango, ni eneo gani lile? Hapa ambapo tumemnyang'anya wale watu wa nguzo hapo barabarani kushoto. Pale tunaweka kama 70. Fikiria tuwatangaza eneo lile kwa mtu anayetaka kuwekeza facility za uhifadhi wa mazao kama parachichi na viazi mviringo. Sio lazima iwe halmashauri. Mtu anayetaka kuwekeza eneo liko barabarani, eneo kama la Makambako, una umeme mkubwa, una reli, una barabara, unataka kujenga facility. Sasa watu wote wanapeleka vitu vyao pale. Viazi mviringo anapeleka pale maparachichi. Manake ni kwamba anaongezea uhai kwa muda mrefu. Kwa sababu tunaweka 70 pale za kufanya kazi. Mimi ninachosema hapa nimeona opportunity nyingi, nimeona fursa nyingi. Nyingi nyingi nyingi. Yaani hapo tunajadili hizi changamoto ni fursa. Akija Mchina akichukua hizi fursa akazifanyia kazi tunampiga vita. Lakini ukichukua ya mazungumzo ya kwetu haya, ukaenda kwa watu wenye akili ukafanya hizi changamoto, kesho aenda benki anachukua bilioni 20 anakuja hapa anajenga facility. Na tunaenda pale tunaanza kutoza ushuru. Kwangu mimi nimeona, lakini ukienda nadhani kwa Tandon.
Mtu mmoja nadhani ameandika kitabu cha Trade is War. I think in Tandon nadhani. Trade is war. Lazima ufanye market intelligence. Lazima. Najib, umeexport parachichi za kiasi gani mwaka jana? Bilioni 18. Reject umeshanunua za shilingi ngapi? Bilioni 12. Maana yake nini? Bilioni 12 tulikuwa tunalisha nguruwe, tulikuwa tunatupa, zilikuwa zinaoza. Lakini pale Najibu amefunga processing plant ambao mimi naamini kwamba tukienda kumvisit, tukienda kwenye teknolojia ndogo ndogo, tuwe tukacrash, tukawa tuna kwa sababu sisi tuna players, tuna Avodemia, tuna Najib, tuna ndugu yangu mmoja yule mwenye kiwanda wa ng'ombe, sijui kama leo yupo. Anaitwaje yule? Mlikado. Mlikado, Avodemia, yupo huyu na kuna wengine tena Season Orchard. Viwanda vinne. Sasa tukivitembelea wengine watu watapata courage ya kusema it is possible. Na sisi tuko kwenye the fourth industrial revolution. Kwa tusiogope, na mabenki yako tayari kutoa mikopo kwa ajili ya watu kujenga viwanda. Hata magodown kama haya unajenga design, mtu anakuja tu anafunga mashine. Kwa sababu hata Najibu kule kabla hajajenga kwake alikuwa anatumia magodown ya Mama Mpangile. Kwa hiyo vitu tufikirie kuvifanya, na hata ninyi watu wa serikali hukatazi kufanya. Utumishi wa serikali ni miaka 60. Likizo inakumbusha wale wa Kristo, mnafahamu ule wimbo, wewe mwanadamu kumbuka u mavumbi na siku ya mavumbi. Mwanadamu kumbuka wewe ni umavumbi kweli na mavumbini utarudi. Likizo inakumbusha wewe ni mwananchi. Ipo siku utarudi kwa sisi wananchi wenzio. Sasa we likizo kaangalie sungura na twiga wa Serengeti. Ndiyo. Ule wimbo una maana sana tena yale maneno kwa sisi mwanadamu kumbuka wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Yale maneno weka kwenye likizo. Mtumishi kumbuka, mwajiriwa, wewe ni raia na uraiani utarudi. Ndiyo. Sasa practice. Anza kulima, unapeka payslip ya chukua mkopo. Chukua mkopo kwa salary slip. Unapata hasara, upati maumivu. Ili kesho ukienda kupeleka collateral ya nyumba, you know the meaning of business. Na mkatae kusimamia biashara za kilimo ambazo wewe huzifanyi. Get interest. Yaani unaambia watu kote haupo. Mchicha wa siku 20 ufanyi. Broiler wa siku 40 ufugi. Nguruwe wa siku 130 ufanyi. Viazi vya siku 90 haumo. Hununui mahindi wala ulimi mahindi. Hununui mpunga, ulimi mpunga. Miti huna, parachichi. Sasa wewe ni matter. What is the matter? Matter is anything that occupies space. Yes. A simple definition. Ndiyo. So are you matter? What is the matter? It is anything that can occupy space. Are you among? Are you among? Basi baada ya kuyasema hayo, karibuni. Tuna shamba la Ikang'asi tunalimalizia kupima hekari 87,000. Lile shamba tutaweka eneo la viwanda, tutaweka mechanization center, tutaweka zoo, tutaweka golf course, tutaweka sport facility. Ile shamba tunataka tuwauzie watu wa kawaida. Tutakapolitangaza, changamkieni hiyo fursa. Litapimwa, tutatoa title deed kwa kila mtu atakayekuwa na space na atakayekuwa na land mle ndani. Na tunaanza kulima kuanzia eka 2. Kutakuwa na mitaa, utakuwa ni mkoa wa kilimo kwenye ngazi ya wizara. Na facility zote tutapeleka pale. Kwa hilo tutalifanya. Kwenye parachichi kuna biashara nyingi. Najib, si unatafuta suppliers wa parachichi? Supply hata parachichi, huwezi kulima parachichi, supply hata parachichi. Tafuta watu huko wanakusema parachichi reject wanachukua kwa shilingi 450. Mwaka huu reject umenunua shilingi ngapi Najib? No, kilo. Shilingi ngapi unanunua?
Ehe. Ehe. Ndio. Okay, second grade. Sawa, maki majina ya ubatizo ni mengi, haitwi reject, sasa inaitwa industrial use. Ehe. Unajua hizi opportunity watu hawafahamu. Ni opportunity. Kwa sababu unajibu yale anachopokea ni zile parachichi. Chukua hiyo opportunity, kusanya maparachichi huko, peleka kiwandani. Mtumishi wa umma usipokuwa na alternative ya chanzo mbadala cha mapato, maana yako utaenda kwenye kutafuta hela za watu, utanyang'anya watu hela, utachukua rushwa. Lakini mtu kama kwa mfano Nyakia yuko Sumbawanga, mahindi pale tunaanza kuvuna shilingi 40,000 gunia, si ndio Mkaruka? Au sasa shilingi ngapi? Laki 55. Sasa 55,000 NMB mshahara wa kawaida unaweza kukopesha milioni hata 30. Kwenye mishahara hii ambayo tunasema haitoshi. Sinunua mahindi yako. Yule mama alikuwa anatuuzia mifuko, anatuambia tuna haja kutumia dawa. Unanunua mifuko unaweka. By mwezi wa kwanza mamlaka ya hali ya hewa imeshasema hakuna mvua. Utaweza kugunia shilingi 110,000. Wengi hapa mlikosoma mko na ada na kuku ndani. Kwa nusu na mahindi yako ndani. Simple, huna haja kukodisha godown la mtu. Ndio. Unauza mahindi. Ukichukua mahindi ya milioni 30 ukaweka, unajua utakapokuja kuuza ndo mshahara wako wa mwaka mzima na posho zote na ujalii uliofanya mjini. Sasa mambo ya kufanya. Kwa nadhani tusifikirie tu kwenye mambo ya ushuru, nitakuja kuyazungumza ikiwa na watu wa Njombe. Ni lazima hizi akili tuongeze thamani. Otherwise tunawashukuru boss kubwa, tunakushukuru umetuwekea, tumefanya biashara kama mkoa, watu wamelala hapa, wamekula, kata liwetu wamepata biashara, agreement amefanya ukumbi, wanahabari wamepata posho. Na pengine hata kutakuwa na wachumba wapya huku Njombe, watu wanaweza kushangaa ndoa yake ilianzia na Sasa mimi mchumba wangu tuliona tumeenda kwenye mkutano wa Kopra kuhusu parachichi. Mambo mswano kabisa. Mungu awabariki sana, mrejee salama kwenye maeneo yenu. Asanteni.